Majina naitwa Lafuine Baby.
Lafuine Baby. Bana, jina la msanii maarufu sana wa huko Ufaransa.
Faransa. Ndio. Na pia uteja kama kawaida umezidi kidogo na uboreshaji tunaendelea kuboresha kazi.
Abedi TV, jicho la nyumbani. Kwa habari na taarifa kamili jiunge na channel hii kwa kubonyeza alama ya kengele.
Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Abedi TV jicho la nyumbani, kama dawa kama kawaida, leo tupo eneo la Stand Bar kwa The Black Maziwa, King The Black Maziwa. Hapa ukija hapa utapata maziwa safi, maziwa fresh, maziwa iko fresh sana. Kwa wale wagonjwa wa moyo wanaweza wakaja hapa wakapata huduma ambazo ziko poa sana. Na leo tuko na bosi au mhusika wa ofisi. Tuendelea kumsikia kwa majina na kazi yake ikoje, maendeleo ya kazi na mengineyo. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Majina yako nani bosi?
Naitwa Lafuine.
Lafuine Beba.
Ndio.
Haya majina ni ya kwako tu au ni ya familia?
Haya ndio majina yangu.
Majina yako ambao ulizaliwa kabisa kapangu.
Ndio. Ndio.
Leo tumeamua kutembelea, tumeona huduma yako iko safi hapa na mazingira yako naona yako poa sana.
Abedi TV. For more informations, please subscribe, share, like and comment our channel to get all new updates.
Ya bosi, watu wangependa kufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Lafuine Baby.
Lafuine Baby. Bana, jina la msanii maarufu sana wa huko Ufaransa.
Faransa. Ndio.
Unampendaga sana.
Yaani mimi ni shabiki wake sugu.
Kumbe kwenye simu yako mtu akipekua anakuta nyimbo zake.
Haziwezi kosa, hiyo ni kawaida.
Vizuri sana. Bwana, leo tumeamua kutembelea kutokana na kazi zako. Naona mambo yako yako sawa sana. The King Black, watu wanakusifia sana huko. Lakini pia watu wangependa kujua sana kazi yako ikoje, huduma zako zikoje. Watu wangependa kujua.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa kuwa kwanza naomba shukrani sana kwa kunitembelea, na pia hizi kazi ishakuwa muda mrefu, haikosi takriban miaka 5 hivi sasa hivi, na nimeshukuru sana kwa kuwa tumeboresha, tumepanua kazi, na pia uteja kama kawaida umezidi kidogo, na uboreshaji tunaendelea kuboresha kazi na ubora zaidi wa bidhaa, mkate pamoja na maziwa, pia na mazingira yetu kama kawaida jinsi unaona. Hicho ni kitu kimoja ambacho nashukuru sana kwa kuwa tumejitahidi sana kwa mazingira kama hayo.
Ya, twende moja kwa moja bei zako, huduma zako, yani bei ya maziwa unaweka kwa shilingi ngapi, mikate, mtu akija na pesa gani anaweza akanywa maziwa asirudie na kiu, ni bei zako zinaanzaje?
Bo, si tuna bei nafuu kidogo, bo sio bei sana ya kuumiza watu, hapana, kutokana na mazingira ambayo tuko humo kambini. Kuna maziwa ya 500, maziwa ya 800, maziwa ya buku, pia tuna na pachu nayo pia yupo, galoni ipo, huduma zote zipo kabisa, bei zote zipo.
Hivi mtu akihitaji galoni anaipata kwa shilingi ngapi?
Bo, galoni ni kwa 12,000.
12.
Ndio.
Kwa 10,000 awachukue.
Labda 11,000 kwa 500 hapo unaweza kuchukua.
Pachu na yenyewe bei yake
Pachu 3,500 kwa 4,000.
3,500 kwa 4,000.
Ndio.
Watu wangependa kujua tokea uanze kazi unasema una miaka 5, hii ofisi ilikuwa iko hapo, ulianzia hapa hapa au ilikuwaje kuhusu kazi yako?
Ofisi tulianzia ilikuwa hapa hapa hivi maeneo, kutokana na shida ambazo zilitokea kipindi cha nyuma ya ubomoaji wa kambi, kubomoa maduka, mahotelini, basi katupa ingine changamoto, tukajenga sehemu kingine ka kibanda kadogo tu ka kujihifadhi. Bo, tukaona angalau afadhali mwaka huu hakutakuwa ile changamoto ya kusumbua sumbua sana, ndio tukaona tupanue kazi.
Rekebisha mazingira. Ya, baada ya hizo changamoto ambazo mmepitia hapa kwenye hizi siku za nyuma hapa, hizo changamoto ulijifunza nini kupitia hizo changamoto?
Bo, nilijifunza kitu kimoja, unajua kwenye biashara kukosi changamoto, na wakati unapoingia kufanya biashara kukosi machangamoto mbalimbali. Unaweza kuwa unafanyia kazi hapa, mara ukakutana ukatokea changamoto ya serikali au changamoto ya kuhusiana na ile maeneo, kutokana na uteja unakuwa hafifu, au sijui ubadilishaji wa mazingira kutokana na yale sehemu unapokaa, basi unaenda sehemu nyingine. Basi ila nimeshukuru kwa kuwa kutokana na changamoto ya serikali hapa Tanzania kubomoa bomoa maduka nini na nini, lakini tuliendelea kukakamua hapo hiyo sehemu, kuzingatia hiyo eneo na hatukubadilisha mazingira nyingine tofauti na hii. Tunaendelea kukaa hapa na jina inaendelea kukaa hapa, kwa sababu biashara ni jina na mtu ndio jina. Wakati unapofanya biashara na ile jina inaendelea vile na vile, basi.
Tuende moja kwa moja, kwa siku waga mnamaliza kwa huduma ya kuhudumia wateja, kwa siku waga unaingiza shilingi ngapi, au tuseme tu ni galoni ngapi ambazo zinaisha kwa siku?
Mbo kwa sasa hivi mbo, unajua maziwa ina msimu wake. Kuna msimu wa kipwa na masika. Kama vile nimeona huu msimu wa masika nilikuwa namaliza kwa siku dumu tano, dumu tano na nusu ila nasubiri, nasubiria hii msimu wa kipwa niangalie kama nitakuwa namaliza dumu ngapi kwa siku.
Hivi tokea uanze hii kazi hapa kwenye hiyo miaka ya nyuma hapo ambayo umesema ni miaka 5 ambayo umeshawahi kuifanya, na tokea uanze kufanya hiyo kazi na sasa hivi kuna mabadiliko gani ambayo umeshaiona au tofauti ambao umeshauona kupitia kazi na changamoto zake? Kuna mabadiliko gani kwa jinsi ya kuingiza pesa na mengineyo?
Mabadiliko yapo. Kipindi cha nyuma nilikuwa natumia sana kwanza mfumo wa machupa, sio kwa magaloni. Na pia uteja ulikuwa kama kawaida kipindi kile kabla hajabomoa, uteja ulikuwa kama kawaida. Na pia wakati alibomoa uteja ukakuwa kama vile umepotea. Pia na hela ikawa inaingia kidogo sana kwa siku. Lakini sasa hivi tumeboresha kazi, naona kwa siku nakusanya laki na zaidi.
Hivi kwa maboresho ya kazi au za ofisi, naona ofisi imejengwa vizuri sana na ipo ya VIP sana. Watu wangependa kujua au tupende tu kujua kwenye haya maboresho ni mmegharimu kama kiasi gani au shilingi ngapi kwa maboresho ya ofisi yako?
Ni kweli. Kutokana na maboresho ya kazi, ujenzi, kila kitu, bo tumeingia takriban 2,700,000.
2,700,000.
2,700,000.
Hivi kuna watu ambao ni waoga sana kuanzisha biashara na mengineyo, na nyie ni watu ambao mmejituma sana kugharamia. Wanasema kitu kizuri kinagharamiwa. Mmejituma sana kufanya kazi na kugharamia hichi kitu kwa manufaa ya jamii na wengine. Kuna wale ambao ni waoga sana wa kufanya biashara kama watu kama wale, una nini cha kuwaambia watu kama wale?
Mbo nitawaambia tu wajitume, kwa sababu biashara ni kujituma, sio kurudi nyuma. Unapoingia kwenye kazi au kwenye biashara, sio kurudi nyuma, hamna. Yaani ni kujituma na kuwa na imani na kazi yako, na pia na kuwa na nguvu ya kujituma kwenye kazi, sio kurudi au kusikiliza. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kuwa una moyo wa kujituma kwenye biashara. Kuna watu wengine wanatoka kwenye ubavu wanakuambia wewe achana na vile, usijui moja mbili tatu, wanakukatisha tamaa au wanataka wewe urudi nyuma ili ufeli, ndio maana kimaana yake.
Tuende moja kwa moja kwenye hiyo ofisi yenu hapa. Naona ni ofisi moja tu ambayo iko hapa. Vipi watu wangejua, wangependa kujua location zingine. Je, mna ofisi nyingine tofauti na hii hapa ambayo ipo tofauti na hapa hapa Stand Bar?
Ndio, tuna ofisi mbili.
Nyingine iko
Tuna ofisi nyingine iko 21 kule ndo yani naweza nikasema ndo ikulu yani. Yani ndo kiwandani sasa.
iko.
Kule ndo kiwandani, ndo kunaboreshwa kila kitu, ndo kunatoka, yani ndo kunatengenezwa maziwa, mikate, kila kitu.
Hivi maziwa hamjawahi ni hasara gani ambayo unaipata kwenye hii biashara ya maziwa?
Bo hasara ipo, hasara iko kwenye kipindi unapo yani kipindi unapochemsha maziwa unakutana wanakuchangia maziwa na maji. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, maziwa yakilala yanakupa changamoto kubwa sana kuyachanga ili yawe na ubora wake, irudi kwenye ubora wake kama vile yalikuwa mbele.
Yeah. So changamoto ambazo mnazipata hizo kwenye kazi.
Ndio.
Hakuna changamoto nyingine, huenda mteja akaja akakwambia eba, haya maziwa mbona yako hivi yako hivi, na wakati mnaaminika sana. Haijawahi kutokea hiyo?
Bo hiyo inaweza inatokea, ila hizo changamoto ila sio sana kivile, kwa kuwa tunajisimamia kwenye kazi, na hiyo changamoto inaweza ikatokea kutokana na hawa ndugu zetu Wasukuma wanatuletea bidhaa, unakutana wanaleta bidhaa wanachanga maji au wanaleta maziwa ambayo ishakuwa na siku mbili tatu wanatuletea huku. Inakuwa na changamoto sana, hata Hata yule mwenye kuwa kwenye jiko kuyatengeneza anakuwa na kazi sana, na changamoto ni kubwa sana kwenye hii biashara, na sio biashara ya kuvamia, kwa sababu unaweza kavamia ukajikuta unafeli.
Ya, asante.
Naomba sana akili, kutumia akili na ujuzi sana.
Hivi tokea uanze kabisa ni kitu gani ambacho kishawahi kutokea hapa kazini kwako kikakuumiza sana, ambacho ukawishi hiki kisingekuwa hivi au hiki kingekuwa hivi?
Hata hamna, hamna.
Hakuna.
Nashukuru Mungu tu napiga kazi vizuri bila shida, na nashukuru Mungu naelewana na majamaa zangu hapo barabarani, napiga story na tunasaidizana moja mbili tatu kwenye chenchi. Asante. Ndio hivyo.
Na kwenye kazi uko mwenyewe au vipi?
Mbo niko mwenyewe eh.
Uko mwenyewe. Vizuri sana. Bwana, asante sana ndugu mtazamaji wa Abedi TV. Ulikuwa na King Safa, lakini pia nyuma ya kamera yuko Mr. Santos, mzee wa HD. Huyu ukimwona hapa ujue mambo yako poa sana. Asante sana, nakupenda sana ndugu mtazamaji wa Abedi TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment ili kupata update zetu za kila siku. Asante.
Abedi TV, jicho la nyumbani.